Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Makosa yanayofanyika wakati wa kutangaza biashara ni muendelezo wa mada zinazotolewa kupitia program ya Good Morning Tanzania. Kuna wajasiriamali wengi sasa hivi wanakumbana na changamoto kubwa ya kupata wateja wa biashara zao. Bila kuwa na wateja wa kutosha kwenye biashara yako, basi ujue hiyo biashara haiwezi kuwa endelevu. Sasa basi, kitu gani mjasiriamali unatakiwa kufanya ili ufanikiwe kupata wateja wengi? Njia mojawapo ya kupata wateja wengi ni ya kutangaza biashara yako. Bahati mbaya ni kuwa wajasiriamali wengi wanatangaza biashara zao bila kufuata taratibu zinazokubalika. Wengi wanadhani ukiweka tangazo kwenye radio au television au mtandao wa kijamii, basi mara moja watapata wateja wengi. Hiyo sio kweli kabisa. Sasa basi, hebu tuangalie mambo ambayo hayazingatiwi wakati wa kutangaza biashara. Baadhi ya wajasiriamali wanapotangaza biashara hawazingatii mambo muhimu yafuatayo. Moja, uchaguzi wa kundi la wateja kuwatangazia, na mbili, kufahamu matakwa ya wateja wanaowatangazia. Sasa hebu tuangalie kosa la kutochagua kundi la wateja la kuwatangazia. Baadhi ya wajasiriamali huwa wanatangaza biashara bila kuchagua kundi la wateja la kuwatangazia. Unapotaka kutangaza biashara, inabidi ufahamu kuwa huwezi kupata mafanikio kwa kutengeneza matangazo kwa ajili ya kila mtu. Ni muhimu ufanye uamuzi kama utahudumia wateja wa kipato cha chini, kipato cha kati, kipato cha juu au mchanganyiko wa vipato. Ni muhimu kuchagua kundi maalumu ambalo utalilenga kwa matangazo yako ya biashara. Kuhusu suala la kuchagua kundi la wateja, inashauriwa utengeneze wasifu wa mteja, yaani customer profile kwa Kiingereza. Sasa hebu tuangalie kwa kifupi wasifu wa mteja una mambo gani? Wasifu wa mteja una mambo yafuatayo. Moja, jinsia ya wateja. Kama unataka kutangaza kwa wanaume peke yake, wanawake peke yake au watu wa jinsia zote. Mbili, umri wa wateja. Kama ni watoto, umri wa kati, watu wazima au watu wote wa umri wa watoto, wazima na wakati. Tatu, kipato cha wateja. Hapa sasa kama ni kima cha chini, kima cha kati, matajiri au wote. Nne, mambo anayopenda na wasiopenda wateja. Tano, malengo ya wateja. Sita, changamoto za wateja. Saba, matarajio ya wateja. Na nane, tabia ya ununuzi ya wateja. Sasa hebu tuangalie kosa la kutofahamu matakwa ya wateja. Baadhi ya wajasiriamali wanatangaza biashara bila kufahamu wateja wanataka nini. Ni muhimu wakati unatangaza biashara ufahamu kile wateja wanachopenda na kutoa ahadi ya kuwapa kile ambacho wanapenda. Utafahamu matakwa ya wateja kwa kufanya utafiti, yani research au survey inayohusu wateja. Utafiti unafanyika katika hatua zifuatazo. Namba moja, kufanya mahojiano na wadau kuhusu matakwa ya wateja. Mbili, kutafuta habari za mteja kwenye ripoti za utafiti au kuangalia mijadala ya mitandao ya jamii kuhusu matakwa ya kundi la wateja. Njia ya kuwasiliana na wateja ni pamoja na mitandao ya simu, mitandao ya kijamii au kutumia barua.
Vile vile unaweza kuwasiliana na wateja kwa kusambaza karatasi za maswali, yani questionnaires, majumbani au sehemu zao za kazi au wateja. Mawasiliano na wateja ndio yatakayokuwezesha kufahamu matakwa ya wateja wako. Sasa hebu tuangalie utengenezaji wa matangazo. Kutangaza biashara bila ya kuchagua kundi la kutangazia husababisha utangazaji wa biashara bila kufahamu matakwa ya wateja. Hii husababisha utengenezaji matangazo ambayo hayavutii wateja. Hali hii husababisha mapungufu ya utengenezaji wa matangazo kama ifuatavyo. Namba 1 ni kutopanga malengo ya utangazaji. Matangazo yanatengenezwa bila kuwa na malengo yoyote. Kukosekana malengo ya utangazaji kunasababisha kukosekana madhumuni matatu. Kwanza ni kuwajulisha walengwa bidhaa au huduma. Pili, kuwashawishi walengwa wanunue bidhaa au huduma. Na tatu, kuwakumbusha walengwa kuhusu bidhaa au huduma. Namba 2, kutopanga bajeti ya matangazo. Kukosekana kwa bajeti ya matangazo husababisha mapungufu yafuatayo. Moja, bajeti ikiwa ndogo inaweza kusababisha malengo yaliyowekwa yasifikiwe. Mbili, bajeti ikiwa kubwa ni matumizi mabaya ya fedha, ambapo hiyo fedha ya ziada ingeweza kutumika kwa mambo mengine. Namba 3 ni kutochagua ujumbe wa tangazo. Baadhi ya matangazo hayana ujumbe ambao unavutia wateja wanaolengwa. Ili kuvutia wateja ni muhimu kuwepo na ujumbe wa matangazo. Utengenezaji wa ujumbe huwa unafanyika kwa kutekeleza hatua tatu. Hatua ya kwanza ni utengenezaji wa jumbe mbalimbali za matangazo. Hatua ya pili ni uchambuzi wa jumbe na uchaguzi wa jumbe wa tangazo. Na namba 3 ni kutangaza ujumbe ambao utakuwa na mvuto kwa walengwa. Namba 4 ni kutofanya uchaguzi wa vyombo vya habari vya kutangaza biashara yako. Baadhi ya watangazaji hawafanyi uchaguzi wa vyombo vya habari vya kutangaza biashara zao. Kuna umuhimu wa kutafakari aina ya vyombo vya habari vya kutangazia biashara yako, ikiwa ni pamoja na magazeti, redio, television na mitandao ya jamii. Kuna hatua 4 za kutekeleza ili kupata chombo sahihi cha kutoa tangazo. Hatua ya kwanza ni uamuzi kuhusu idadi ya walengwa, mzunguko wa tangazo na mwitikio wa walengwa. Hatua ya pili ni uchambuzi wa vyombo mbalimbali vya habari. Hatua ya tatu ni uchaguzi wa vyombo sahihi vya kutoa tangazo. Na hatua ya nne, jinsi utakavyopima mafanikio ya matangazo ambayo utakuwa umetoa. Na namba 5 ni kutofanya tathmini ya mafanikio ya tangazo lako. Baadhi ya watangazaji hawafanyi tathmini ya mafanikio ya matangazo ambayo wametoa. Kuna umuhimu wa kutathmini kama hilo tangazo lilifikia malengo yaliyowekwa. Mafanikio ya tangazo yanapimwa kwa kuangalia vigezo viwili. Kwanza ni kuangalia kama tangazo limefikisha ujumbe uliotarajiwa kwa walengwa, na pili ni ule mwitikio wa walengwa kununua bidhaa au huduma iliyotangazwa. Tumefika mwisho wa mada yetu ya makosa yanayofanyika wakati wa kutangaza biashara. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu tena.